Leo tutazungumza nukta moja tu kati ya mambo mengi ambayo yamebadilika katika Ramadhan. Sala, alhamdulillah, ilikuwa msikiti unajaa mpaka unadhania kwamba labda tupate misikiti mitatu kama hii, watu wamekuwa wengi mno. Watu wakaelewa kwamba sala ndio jambo adhim, sala ndio jambo la mwanzo ambalo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala siku ya Kiyama ataliangalia na atalihesabu. Mtume amesema kwamba sala ikifanikiwa, ikipita katika mizani, basi kila jambo la Muislamu limepita. Sala ndio ufunguo wa kila kheri. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbih. Sala ndiyo communication, ndiyo muungano, ndiyo kitu kinachounganisha mja na Mwenyezi Mungu wake, ni sala. Kama kwamba unaambiwa kwamba pasipokuwa na sala hapana mahusiano baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Na ndio maana watu watakwenda motoni wengi, pamoja na mambo mengi mema waliofanya duniani, na watakapoulizwa ma salakakum fi saqar, nini kimekutieni katika maangamizo? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi hatukuwa miongoni mwa wanaoswali. Si kama walikuwa waswali kabisa, walikuwa wanaswali katika Ramadhani, lakini wakaacha, wakadhoofisha swala. Ikawa kama Allah aliposema katika sura Maryam, fakhalafa min ba'dihim, fakhalafa min ba'dihim ay min ba'di ar-rusul wal anbiya was-salihin khalafu an-nasa fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah, wakaenda kinyume baada ya mitume na watu wema, watu jambo walilofanya kubwa baya kabisa kuliko yote, wakadhoofisha swala. Kama anavyosema mufassirun, yani wamedhoofisha swala, yani akharuha an waqtiha, wakazichelewesha katika wakati wake. Kuna watu mpaka sasa hivi hapa hawakuswali salatu subhi na watasimama baadaye wataswali. Kuna wengine waliswali walipoingia, na kuna wengine waliswali saa 2, wengine saa 1, wengine hawajaswali kabisa. Ndugu zangu, huu ni msiba mkubwa. Huu ni msiba mkubwa. Leo tutaelezana asrar au baadhi asrar salatu subhi au salatu alfajri, baadhi ya siri za sala ya asubuhi au baadhi ya siri za sala ya alfajiri. Swala alfajiri, ndugu zangu, ni swala maalum ambayo Allah Jalla waala ameipa kitu maalum, miza, kitu maalum imejitenga, something exceptionally, ni kitu maalum kabisa, mbali kabisa. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajri. Allah anasema simamisha sala katika nyakati zote hizi, liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli, lakini kisha akaifanya kitu maalum wa Qur'an al-fajri. Qala al-mufassirun Qur'an al-fajri maana ni salat al-fajri. Akasema nini? Inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, hakika sala katika Qur'an, katika sala al-fajiri ni sala ambayo au ni kisoma ambacho kinashuhudiwa na malaika. Kama kwamba haitoshi, Allah akasema tena katika surat al-Fajri, wal-fajri, naapa kwa wakati huu na sala hii. Hii ni sala maalum ndugu zangu. Muislam kama atajua mambo yanayopatikana katika sala hii, wallahi hakuna mtu hata siku moja ataacha sala hii na atakimbia hata siku moja. Mtume sallam amesema maneno mengi, amesema mambo 10 maalum katika hadithi sahihu kabisa kwamba mtu anaswali swala alfajiri anapata mambo makubwa kabisa. Mtume ameyataja katika sehemu 10, sehemu tofauti katika maisha yake. Tutataja hizi ili mtu afahamu kwamba kama hakuswali swala alfajiri katika wakati wake, akaswali wakati atakao yeye, kaamka saa 2, kaamka saa 3, kaswali wakati wa dhuhuri, hii kwake yeye haikubaliki. Ni kama mtu ambaye umemwambia nipe nambari yako ya simu, ukampa nambari yangu ya simu 44 55 45, yeye akachukua zile 5, moja akaiacha, atapiga mpaka atavunja simu, simu ile hapati hata siku moja. Fi'lan. Na mtu ajaribu achukue nambari ya simu kwa mtu, kisha ile digit nambari ya moja rakmul akhiri aitoe, alafu apige, hatopata simu ile aslan abadan. Kwa nini? Hakutimiza masharti. Ndio mtu ambaye kwamba kaambiwa amka alfajiri swali na Mungu wake, yeye anaona mimi nitaswali nitakapoamka. Anaswali saa 1, anaswali saa 2, alafu maana mimi nimesali Mungu. Mwenyezi Mungu hakubali hilo hata siku moja. Aslan abadan. Hukufuata mpangilio, hukufuata matayarisho, Umeambiwa nambari ya simu 0713, halafu unapila mbele wewe ukapiga 0774, utapata mtandao mwingine kabisa. Unakwenda katika mtandao wa munafiqin, si mtandao wa muuminin. Muuminin na almuslimin wameambiwa swala alfajiri mapema saa kadha mswali. Ukipiga vingine kule hupati, unakwenda kwengine unakujua mwenyewe. Tayib, faida hizi ni 10, tutazitaja kama tutazimaliza fabiha wa ni'ma, wa illa tutakuja kuelezana hata katika juma zifuatazo, hata mwezi ujao, ili watu wafahamu mtume wao kawaambia nini katika jambo hili, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya tamaa. Akielezwa jambo faida yake ni hii na hii na hii na hii, pale anafanya jambo lile hali ya kuwa anajua atapata nini. Faida ya kwanza iliyokuja katika hadithi ya Saidina Uthman radhiallahu anhu, ambayo amesema kwamba Mtume sallam amesema, man salla al-isha fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl, atakayeswali swala ya isha jamaa msikitini na wenziwe ni kama mtu aliyesimama nusu usiku. Wa man salla subha fi jamaa fakaannama qama al-layla kullah, na atakayeswali swala alfajiri msikitini. Ndugu zangu, napenda kutoa tanbihi, maneno ya Mtume yaliyokuja katika vitabu vya hadithi yote yaonesha man salla subha au alfajr fi jamaa, hakadha fi jamaa, katika jamaa msikitini. Si mtu aloswali nyumbani kwake na mke wake wala na ndugu zake wala nawe, la, Mtume kasema fi jamaa, akaswali jamaa. Wa jamaa inapatikana maalum msikitini. Fadhaili hizi kama tutakavyoona, Mtume kataja kwa kuweka idhafu maalum fi jamaa, akaswali msikitini. Na wallahi kuna siri kubwa mno. Mmoja katika maimamu alishindana na Myahudi mmoja. Wakati huo Waislamu wana nguvu, lakini nguvu imeanza kupungua. Myahudi yule ni katika wale wakubwa, akamwambia Waislamu, mtaendelea kuporomoka mpaka mtaposwali swala ya alfajiri jamaa kama swala ya dhuhuri. Myahudi anamwambia mtaendelea kuporomoka na hamtoshinda mpaka mtakaposimamisha swala ya alfajiri kama swala ya jamaa dhuhuri. Na ni kweli, atakakuja msikitini na dhuhuri watu wanaswali mpaka nyuma mpaka juu, lakini na aje swala ya alfajiri hatuzidi safu zaidi ya 5, na siku hizi baridi ndo kabisa. Kwa hivyo Mtume akasema katika hadithi ya kwanza Sayyidina Uthman ya kwamba atakayeswali swala alfajiri jamaa ni kama mtu aliyesimama usiku kucha. Imam Malik katika mapokezi yake katika kitabu chake akasema kwamba siku moja Sayyidina Umar radhiallahu anhu, siku moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimkosa mmoja katika waumini wake msikitini akiitwa Suleiman ibn Abi Hathma. Hakumuona msikitini siku moja tu. Asubuhi anapita katika viunga vya Madina akamkuta mama yake Suleiman akaitwa Shifa, akamuuliza, lima lam ara, mbona mimi sikumuona? Lima ara Suleiman fi subhi, sikumuona Suleiman katika swala alfajiri leo, imekuwaje? Mama akasema innahu bata yusalli faghalabathu aina, mwanangu Selemani alikuwa kakesha jana kucha na swali kiamu laili mpaka alfajiri, usingizi umemzidi akalala. Wewe umeswali huko na Waislamu wengine, yeye akashindwa kuswali msikitini. Kwa sababu nini? Kwa sababu alikuwa kakesha usiku kucha na swali alfajiri. Sikiliza maneno ya Saidina Umar, akasema nini? Khalifatu Rasulillah, Amirul Mu'minin, thani khulafa'ur rashidin, mtu ambaye akisema Qur'an inamkilia right. Kasema nini? Kasema kwamba la in ashhadu salatu subhi fi jamaa, mimi kuswali swala alfajiri msikitini katika jamaa kwangu ahabu ilayya, ni bora sana kwangu mimi, min an aquma al-laila kulla, kuliko kusimama usiku kucha. Hadithi katika kitabu cha Muwatta na vile vile katika kitabu cha At-Tarhib wa Targhib cha Imam Abdul Azim Al-Mundhiri hafidhahullah rahimahullah. Hii hadithi hii kwa Sayyidina Umar akasema kwamba mimi kuswali usiku kucha kuanzia labda saa 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10, masaa 6, basi hiyo sio bora kwangu kuliko kushuhudia salatul farji maa jamaa, hali ya kuwa unaswalisha pale pengine dakika 10 au 15, hiyo kwangu ndio bora.
Huyu ni mtu aliyefundishwa na Bwana Mtume, anasema maneno haya. Kukesha kucha nyumbani kwangu, kucha nikakesha, sio bora kuliko kuswali msikitini swala alfajiri pamoja na jamaa. Hii ni faida ya kwanza. Ama faida ya pili, anna salata alfajri fi jamaa nurun lisahibiha yawm alqiyama. Swala ya alfajiri atakayeswali msikitini inampa mwangaza yule aliyoswali. Mwangaza huu unadumu kama hadithi inavyosema ya Sahl ibn Sa'd radhiallahu anhu, amesema kwamba Mtume amesema, bashiril mashaina fi dhulami bin nuri tammi yawm alqiyama, wabashirie wenye kwenda msikitini katika kiza kwamba siku ya kiyama watapata mwangaza mkamili kabisa. Wa ulima, ni ikafahamika kwamba hii katika kiza maana ni katika swala ya alfajiri. Asidanganyike mtu kwamba sasa hivi kuna mataa ya city, kuna mataa kadha, kuna mataa kadha. Hata wakati huo Bwana Mtume kulikuwa na mbala mwezi inatoa ile, lakini hadithi ikifanya kazi, kwa maana kwamba hadithi iko pale pale, faida ziko pale pale. Atakayeswali msikitini jamaa akatoka nyumbani kwake usiku, huyu anahesabika kenda kiza, na hapa anakuwa siku ya kiyama atapata mwangaza kamili. Kwa nini Bwana Mtume akasema habari ya mwangaza? Kwa sababu siku ya kiyama kutakuja kuwa na kiza kikubwa mno, kiza kikubwa mno, itakuwa balaa mpaka kuna watu watasema, jamani nye, mbona nye mna mwangaza? Kama anavyosema Allah katika sura Al-Hadid. Allah anasema nini baada ya kutaja habari ya waumini? Habari ya waumini watakuwa na mwangaza, kisha akataja habari ya wanafiki, akasema nini? Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nura famadha faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab yunadunakum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum. Subhanallah. Qalu bala, sio hivyo, walakinnakum fatantum anfusakum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Subhanallah. Allah anasema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, siku atakayosema waumini wanafiki watasema wanaume na wanawake kuwaambia waumini, undhuruna, jamani tusubirini nye, naktabis min nurikum, nasi tupate angalau mwangaza wa taa zenu. Watambua nini? Qila irji'u waraakum, wataambua rudini nyuma mlikotoka huko, faltamisu nura, mkatafute mwangaza huko. Mwangaza wapatikana katika swala ya alfajiri, katafuteni huko duniani. Fadhuriba bainahum bisuri lahu bab, pale pale patapigwa mara moja ukuta na Mwenyezi Mungu ambao kuna mlango. Batinu fihi rahma, mbele katika sehemu ile, katika ukuta ule kuna rehma, kuna watu wema, kuna waumini. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Qalu alam nakum ma'akum, watasema wanafiki, jamani nye, sisi tulikuwa pamoja na nyinyi sisi. Alam nakum ma'akum, tulikuwa pamoja na sisi na nyinyi, mbona mnatuacha? Wataambua jamani, si hivyo, nyinyi mmefanya fitna. Walakin irtabtum, nyinyi mmefanya shaka kwamba hivi kweli mimi nitalipwa, lakini kweli iko hivi, bora nipate kabisa. Lakini imani yako dhaifu inakupelekea kumtilia shaka mtume Mwenyezi Mungu. Hii ni hatari kubwa. Walakinnakum fatantum anfusakum, mmezifitini nafsi zenu. Wagharratkumul amaniyu, yakakudanganyeni tamaa za kidunia chache. Ndugu zangu, sala alfajiri muhimu mno. Akikosa mtu swala hii ni kama aliyeingia katika ulingo wa ndondi, boxing. Katika boxing kuna kitu kinaitwa KO na kuna kitu kinaitwa TKO na kuna kitu kinaitwa UD. Sisi tuliopita tunafahamu mambo kama haya. KO maana yake ni maana knockout. Raundi ya kwanza kabisa mtu kaingia pale, kapigana kweli kweli, kamtwanga mtu bonge la ngumi, mtu kaanguka chini, hawezi kusimama pambano lile, ile knockout. Kisha kuna technical knockout.
Watu wamepigana mpigana, kapigwa mtu mpaka unka chini, anahesabiwa pale 1 2 3, hawezi kusimama tena, technical knockout. Na kuna UD, unanimous decision, yani majaji wanaangalia kwamba huyu kwa mwendo huu kapigwa mara ya kwanza, point kashindwa. Sasa ndugu yangu Muislamu, unaposwali swala ya alfajiri msikitini, wewe umeshampiga ibilisi TKO, technical knockout, kule kabisa, raundi ya kwanza kabisa. Vita vyako vya kwanza na ibilisi na shetani vipo katika swala alfajiri. Ukiingia pale ukaswala, ukaingia msikitini, kwanza wanasema maimamu kwamba ukiingia msikitini ukiwakuta waumini sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanchagua na mimi nipo katika waumini. Shukuru Mwenyezi Mungu. Wangapi wanakoroma saa ile? Ukiingia msikitini wakati ule ukawakuta watu msikitini, mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mimi ni katika watu aliowateua, katika watu aliochagua, katika cream yake, katika watu aliowazindua, katika watu aliowapenda, wakaacha mke, akaacha kitanda, kaacha AC, kaacha kila kitu, kaja kuswali. Mwenyezi Mungu kanchagua. Ukipita mlangoni pale, nyanyua mikono, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ukishakuswali sasa, tambua kwamba mimi raundi ya kwanza nimeshashinda. TKO, technical knockout. Ibilisi raundi ya kwanza kabisa umemshinda. Na mara nyingi anayeswali swala alfajiri, basi swala zote zilizobakia kwake inakuwa kama mboga, kitu chepesi kabisa. Lakini asiyeswali swala alfajiri jamaa, kwake swala zote zinakuwa mtihani, na tutakuja kuona katika hadithi ambayo tutazitaja. Kwa hiyo faida ya pili ndugu zangu ni kwamba siri ya swala alfajiri inampa mtu nuru, mwangaza siku ya Kiyama. Katika wasia mzito sana ambao ametuhusia mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ni juu ya sala. Wa fi'lan yeye mwenyewe swala ya mwisho kabisa wale swali ilikuwa ni swala ya alfajiri, kisha Mungu akamkhiari, akamkhtari. Na maneno ya mwisho kabisa alikuwa akisema bwana mtume karibu na kutoka roho ilikuwa nini? As-sala, as-sala, shikamaneni na sala, shikamaneni na sala, wama malakat aymanukum. Kaanna an-nabiyya salawatu rabbi wa salamu alayhi yanzuru min wara'i al-hijab, al-hujub au al-hijab, kana kwamba mtume alikuwa anaona kwamba kutakuja watu huko watatoa kila sababu ya kudhoofisha sala. Atajenga mtu hoja nyingi chungu zima, kisa nini? Aswali nyumbani kwake. Kwani anayejua dini ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kupata mtume kukubali kuswali swala nyumbani kwake hata siku moja, akija msikitini tena mtume alikuwa anaumwa. Katika siku mbili kabla, siku moja kabla kutoka roho, mtume alikuwa anaumwa, anatetemeka. Fajaa Bilal, akaja Bilali kumwambia bwana mtume wakati wa sala umefika. Mtume akajaribu kusimama, mabega na miguu, magoti yanamtikisika, akashindwa mtume, akakikitako, akasema nileteni maji. Akasogezwa maji mtume, anataka kutia udhu, akashindwa, akatulia. Akatulia, akavuta pumzi, akapata nguvu, akasema tena nileteni maji, anasimama miguu inamtikisika hivi, akashindwa. Mara tatu mtume anatia udhu, anashindwa, atakuja msikitini. Kaifa mimi na wewe ndugu yangu? Faida ya tatu katika faida za sala ya sala alfajiri, siri ya tatu ni kwamba anayesali swala alfajiri anakuwa yumo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama katika hadithi iliyokuja Samura bin Jundub radhiallahu anhu. Samura ibn Jundub radhiallahu anhu amesema kwamba Mtume amesema katika hadithi ya Ibn Majah, man salla subha fi jamaa fahuwa fi dhimmati Allahi ta'ala. Mtume akasema hivi, atakayesali swala ya alfajiri msikiti jamaa, na narudia tena, Mtume kila mara anasema jamaa, jamaa, jamaa. Atakayeswali jamaa msikitini swala alfajiri yumo katika dhima Mwenyezi Mungu. Yani takhayal and take an example, yani fikiria wewe una kesi, umepelekwa polisi pale, sasa anaingia mkuu wa mkoa au anaingia waziri wa nchi, anakuja pale, bana, watu wameshughulika pale vipi? Ah, nimekuja kumchukulia dhamana huyu bwana, ni kijana wangu, nimekuja kuchukulia dhamana. Sijui utasimama vipi pale kutoka pale counter.
Nafikiri kama umevaa shati kile vifungo vitafunguka yenyewe kwa utapotoka kifua mbele, maana wewe pale ndio umekuja kutolewa pale. Anasema sikafanya makosa, mimi nimekuja kumchukulia dhamana. Akiondoka pale tu huku nyuma ile itatafuta namna itafutwa. Hili mnalijua wazi. Kaja pale waziri wa mambo ya ndani au mkubwa wa majeshi au polisi, kaja pale polisi kuja kukuchukulia dhamana, wewe umefanya makosa, kaingia pale. Watatetemeka watu wote pale. Kisa nini? Kaja mkubwa kukuchukulia dhamana. Na baada ya pale itatafuta namna yote kesi itafutwa. Fikiria dhamana hii akikuchukulia Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sallu ala nabi. Ndio maana nikasema takhayal, piga picha. Una matatizo, unaamka asubuhi, unakwenda kazini, una dhiki, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini kakuchukulia dhamana Jalla wa Ala Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mtume kasema, na mtume asemi uongo hata siku moja, kwamba man salla subha fi jamaa, anayeswali swala alfajiri katika jamaa, fahuwa fi dhimmatillahi, huyo yumo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu. Si dhamana ya mkuu wa mkoa, si dhamana ya mkuu wa majeshi, si dhamana ya waziri, wala si dhamana ya waziri mkuu wala rais mwenyewe, ni dhamana ya Mwenyezi Mungu kutwa nzima ile unachokifanya. Na nataka ifahamike vizuri kwamba kuwa chini ya dhamana ya Mwenyezi Mungu haina maana kwamba yale alokuandikia mengine hayakukuta. Atakukuta, kwa sababu kila kitu kimeandikwa mwenyewe. Mwenyezi Mungu akitaka atakufikishia, asipotaka atakuondoa. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Hata Bwana Mtume katika vita vya Badri, Bwana Mtume aliswali swala alfajiri. La, katika vita vya Uhud, vita vya pili, aliswali alfajiri tena, alikuwa anaomba dua Bwana Mtume na akaswali alfajiri katika jamaa, lakini mwa dhalika akapigwa Mtume, akapigwa mawe mpaka ile kofia za chuma zile zikazama katika meno yake, meno ikabidi yatolewe sehemu moja ikamka jino, Mtume anavuja damu, aliswali alfajiri vile vile. Kwa hiyo mtu asije akaona kwamba hapo sasa tena basi tena nikiswali alfajiri mimi nitakuwa tunakwisha tena hapo. Usije ukafahamu vibaya. Ndugu zangu, kama nilivyosema, faida hizi ziko 10. Tunataja moja baada. Tumetaja ya kwanza ambayo ni kama mtu aliyeswali usiku kucha. Tukataja ya pili, atakuwa na nuru siku ya kiyama, anatembea kama anatembea mchana. Na siri ya tatu, faida ya tatu ni kwamba mtu kama huyu anakuwa chini ya dhamana ya Mwenyezi Mungu kutwa nzima ile, hana wasiwasi wowote. Inshallah tutakuja kueleza saba katika liqaa nyingine tutakayojaliwa, hata kama ni mwezi ujao ama siku nyingine, kwa kuwa maneno haya yataka watu wafahamishwe vizuri ili wafahamu wafanyia kazi, si maneno ya mtu kuambia bla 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 kaondoka hapa, maana ya tatu ipi, ya nne ipi, ajue moja baada ya moja. Ya kwanza ameswali usiku kucha, ya pili nurun yaum alqiyama, ya tatu fi dhimmatillah. Ayuha al.